Haya, kwa majina naitwa Emmanuel Justin, ni afisa program kutoka shirika linaitwa ESAF. ESAF ni mtandao wa wakulima wadogo Afrika Mashariki na Kusini. Mkutano huu umekuwa muhimu sana kwetu sisi kama ESAF kwa sababu ni wadau wakubwa wa kilimo. Tunafahamu kwamba mpango mkakati wa maendeleo ya kilimo ya SADC kwa sasa unaelekea kuisha, na kikao hiki kimekuwa ni kikao muhimu kwa sababu kimeweza kuwaleta wadau kuweza kutoa maoni ambayo yanaweza yakaingizwa moja kwa moja katika mpango mkakati wa maendeleo ya kilimo ambao upo mbioni kutengenezwa, ili basi uwe jumuishi, uweze kuchukua maoni ya wadau ambao wanashiriki katika sekta ya kilimo. Lakini cha pili, Tanzania ni moja kati ya nchi ambayo bado haijaweza kutengeneza ile kamati ya kikanda ya SADC ambayo inaitwa SADC National Committee, na kikao hiki pia kimeweza kuleta wadau kuweza kujadili namna gani sasa wadau katika sekta ya kilimo, wadau katika sekta binafsi, namna ambavyo wanaweza wakafanya kazi na serikali katika kuhakikisha kwamba Tanzania basi kama moja ya nchi ya SADC inaweza kutengeneza na kuweka hiyo kamati ya kitaifa ya SADC ili kuweza kuchochea maendeleo ya nchi, lakini pia katika kuchochea maendeleo ya kikanda katika ukanda wa SADC.
Labda kwa ujio huu wa wadau hao, mmeona kidogo mlichowaitia kimekuwa na mchango mzuri katika kuelekea namna mlitamani?
Ndiyo, wadau wameweza kutoa michango yao na tumeweza pia kupata mawazo mbalimbali namna kwanza ya kutengeneza hiyo kamati ya SADC, lakini pili ni mambo gani ambayo yanaweza yakazingatiwa katika huo mpango wa maendeleo ya kilimo wa SADC ambao unaitwa RIPE, Regional Agriculture Investment Plan, mambo gani ambayo inaweza ikachukua ili kuweza kuboresha kuhakikisha kwamba wadau wote wanashiriki kwanza katika kutoa maoni, lakini pili katika utekelezaji, wote katika asasi za kiraia, lakini pia serikali. Kwa kila mmoja ana nafasi yake katika utekelezaji wa mpango huo.
Asante. Kwa majina naitwa Mwajuma Hamza, ni mkurugenzi mtendaji wa Tanzania Women Chamber of Commerce TWCC au Chemba ya Wanawake Wafanyabiashara Tanzania. Siku ya leo tumekutana taasisi mbalimbali kutoka sekta binafsi, lakini pia na taasisi zisizokuwa za kiserikali NGOs, kwa maana ya kwamba tunaitwa non-state actors kwa upande wa SADC. Na tumekutana hapa kujadili programu ya SADC ambayo inahusiana na kuendeleza sekta ya kilimo ambayo inaisha, lakini pia kuangalia na kutoa maoni kwenye mkakati mpya ambao unakwenda kutekelezwa 2024 hadi 2030 ambao unajikita katika kuhakikisha wananchi wa SADC wanaweza kuwezeshwa na kunufaika na sekta ya kilimo. Tumeangalia mambo mengi, nini ambacho Tanzania imefanya kwenye sekta ya kilimo, nini ambacho nchi zingine pia zimefanya kwenye sekta hii, na tumefurahi pia kuona kwamba Tanzania tuko ahead, tumekuwa rated tuko kwenye asilimia 57 ya utekelezaji wa mpango ambao umeisha, ambao ulikuwa ni wa SADC unaohusiana na masuala ya kilimo. Na kwa sababu Tanzania tunafahamu bajeti ya kilimo imeongezeka kwa asilimia kubwa sana, lakini pia serikali imeweka kipaumbele kwenye sekta hii. Kwa hiyo pia tumeweza kutoa maoni yetu kama taasisi ambazo tunawakilisha wafanyabiashara, tunawakilisha wakulima, tunawakilisha wajasiriamali katika ngazi zote ambao wako kwenye value chain ya mnyororo mzima wa sekta ya kilimo. Kwa hiyo tunatarajia kwamba maoni yetu yatakwenda pia kufanyiwa kazi kuhakikisha pia utekelezaji wa mpango mpya au strategy mpya hii inakwenda kufanya vizuri. Na baadhi ya mambo ambayo tumeweza kuyatolea maoni ni pamoja na kuhakikisha kwamba sekta binafsi inashirikishwa zaidi katika kuhakikisha wanachukua pia nafasi katika kushirikiana na serikali katika kutekeleza maeneo mbalimbali ya strategy hizi au programu hizi ambazo zinaandaliwa ndani ya SADC.
Mwajuma, labda kwa uzoefu wako kama kiongozi wa chemba ya wanawake wa biashara, fursa zilizopo ndani ya SADC, nyie kama chemba hiyo mnazielewa kwa kiwango gani na mmetumia njia gani kuhakikisha jamii inayohusu inazielewa?
Asante sana. Kwanza kabisa niseme kama ambavyo tunafahamu SADC ni Ni muunganiko wa nchi 16 na tuna population ya watu zaidi ya milioni 350. Kwa hiyo population hii inatoa fursa ya soko kubwa kwa ajili ya Watanzania, lakini pia na wananchi kutoka nchi zote 16 za SADC. Sisi kama Tanzania Women Chamber of Commerce tumekuwa tukifanya tukiweka juhudi nyingi sana katika kuhakikisha kwamba wanawake wafanyabiashara wanafahamu kuhusu SADC, wanafahamu kuhusu fursa, lakini pia kufahamu kuhusu taratibu, sheria na kanuni za kuweza kufanya biashara ndani ya SADC. Tunao wafanyabiashara wengi ambao wanafanya biashara ndani ya nchi za SADC, wanapeleka bidhaa kama vile mazao, wanapeleka bidhaa ambazo zimeongezwa thamani, lakini pia kutoka sekta mbalimbali kama vile textile, lakini wapo pia ambao wanatoa huduma katika nchi zingine. Kwa hiyo baadhi wanatumia vizuri fursa ya SADC, na kama ambavyo tunafahamu pia nchi yetu tunauza sana bidhaa zinazotokana na kilimo kwenye nchi za SADC. Lakini pia kitu ambacho kilikuwa kinakosekana ambacho tumependekeza kifanyiwe kazi kwenye utekelezaji wa mkakati ambao mpya huu ni kuhakikisha kunakuwa na mfumo ambao unaweza kutoa taarifa ziweze kuwafikia wakulima, ziweze kuwafikia wale wadau wote ambao wanahusika kwenye mnyororo wa thamani mzima wa sekta ya kilimo.
Tumekuja hapa kwenye mkutano muhimu ambao unajadili masuala ya utekelezaji wa initiatives za SADC kwenye eneo la kilimo. Kusema ukweli, SADC imekuwa na mipango mingi na muhimu kwa maendeleo ya wananchi wa SADC, na mipango hiyo pia inagusa sekta mbalimbali. SADC kama SADC inatambulika hapa kwetu Tanzania kwa sababu pia ni kama somo liko kwenye mitaala ya shule zetu. Lakini changamoto kubwa mimi kama mwanahabari ninayoiona ni kwa wananchi wa Tanzania kuelewa hii mipango ambayo ya maendeleo inayotekelezwa kutokana na mipango ya SADC. Kwa hiyo nadhani kwenye eneo hilo ndio inabidi tuliwekee mkazo hasa kwa vyombo vya habari kushirikishwa na kuhakikisha kwamba Watanzania wanaelewa umuhimu wa miradi mbalimbali inayotekelezwa, lakini imeanzishwa kwa initiatives za SADC. Kwa hiyo nina furaha kwamba kwenye huu mkutano wa leo wako wanahabari, lakini nilitamani wawepo wanahabari wengi zaidi kwa sababu kuna mambo mengi yamejadiliwa na ambayo tunapaswa wote kuyafahamu ili kuweza kuwaeleza Watanzania kwamba SADC ni muhimu kwa maendeleo ya wananchi wa nchi wanachama.
Wa Michael Kiande ni mkurugenzi wa programu wa shirika la Saringon Tanzania, shirika ambalo ni mkusanyiko wa mashirika yanayotetea haki za binadamu kwa ujumla, na ofisi zetu ziko Mikocheni hapa Dar es Salaam, na leo nimekuja katika mkutano huu kama mshiriki.
Karibu.
Asante.
Ni kuhusiana na huu mpango wa nani ulivyowasilishwa ule unaoisha, namna ambavyo haujatoa labda ushiriki mzuri kwa wadau, lakini nini matarajio yako sasa kwa mpango unaofuata?
Mpango uliomalizika wa nchi za SADC wa maendeleo, tuseme mpango wa maendeleo tumeujadili leo na kupitia na kuangalia, lakini tulichokigundua ni kwamba kuna maeneo fulani fulani ambayo ilikuwa na mapungufu. Eneo mojawapo ambalo ilikuwa na mapungufu ni ushirikishwaji wa wadau. Wadau hawakushirikishwa vizuri kwenye ule mpango wa SADC. Kama ulishirikisha watu katika ngazi tuseme ya serikali kwenye hasa mawizara. Lakini tunao wadau wengine ambao Kiingereza wanaitwa non-state actors. Hawa ni pamoja na mashirika yasiyo ya kiserikali, mashirika ya kiraia, mashirika labda ya kidini na watu wengine, hasa ukija kwa wananchi wa kawaida hawakuwa wameshirikishwa vizuri katika mpango. Kwa ni mpango ambao umetekelezwa mpaka unamalizika, lakini kuna baadhi ya watu ambao wakiambiwa kwamba kuna mpango labda wa kilimo katika nchi za SADC wanashangaa kwa sababu wanafahamu habari za kilimo ambacho wamekizoea kukiona kwa maafisa ugani na watu wengine, lakini ni kwa vipi hii mipango ya kilimo anachokifanya wao unaweza ukaingizwa katika utaratibu mzima wa SADC, inakuwa ni ngumu sana watu kuelewa, japo labda ungewategemea kwa kuwa ni viongozi wanajua, lakini unakuta haushirikishwaji ule haupo.
Lakini cha pili ambacho tulichokiona ni kwamba masuala haya tunayozungumzia ushirikiano wa kikanda au wa kimataifa, na hasa tunapoongea ushirikiano wa kikanda wa SADC, unakuta kwamba mara nyingi unafahamika na wale watu ambao wako juu, kwa maana ya kwenye uongozi au serikalini au viongozi wa juu. Hawa wananchi wa chini wanakuwa wameachwa kabisa. Yaani ukienda kwa mkulima wa kijijini ukamuuliza wewe unahusikanaje na SADC, atakwambia wala hajui kama kuna kitu kama hicho. Kwa ushirikishwaji hata ule wa utoaji wa habari tu kwa wananchi wa kawaida wajue kwamba sisi ni Watanzania, lakini tuna ushirikiano wa Afrika Mashariki, lakini pia na ushirikiano wa kikanda kama wa SADC, unakuta katika lile pia haipo. Lakini kingine pia ambacho tumekiona ni kwamba hata ule utoaji wa taarifa wa mara kwa mara, uhabarishaji wa watu. Kwa mfano mwaka wa nadhani ni 2020 hivi tulikuwa na mkutano wa SADC hapa Tanzania, ambayo Tanzania alikuwa ni mwenyeji wa ule mkutano. Lakini 19 ule mkutano tulijitahidi sana kuutangaza, lakini watu wengi waliona kama ni tukio ambalo haliwahusu na liliisha likapita. Yani ukiwauliza watu wengine katika sekta nyingine au kwenye kilimo au kwenye biashara au kwenye kwamba mkutano wa SADC umefanyika Tanzania, ninyi kama wavuvi mmesaidika vipi, au ni wadau kwa kiwango gani? Mvuvi au yule muuza samaki pale soko la feri anawezaje kuwa mdau katika masuala ya SADC? Unakuta hakuna anayefahamu. Kwa hiyo ukweli ushirikishwaji na ule uhabarishaji wa wananchi kwenye SADC pia umekuwa ni kwa kiwango kidogo sana, kiasi kwamba mwisho wa siku itaonekana kama vile wenzetu wanakimbia na sisi tuko nyuma tunatembea. Na ndio maana tumeangalia sasa katika mpango mpya unaotakiwa uanze tena, tumejaribu kuangalia huo, tukajaribu kushauri kwamba ni vitu gani tunavyodhani ambavyo vimeachwa nyuma, ambavyo tunadhani vingekuwepo vingetusaidia zaidi. Lakini kikubwa zaidi ni kuangalia sisi kama Watanzania na wadau mbalimbali na washiriki mbalimbali katika mpango huu, na hasa tukiangalia mambo ya kilimo hasa katika SADC, tunajiangalia ni kwa namna gani ambavyo sisi tunaweza tukashiriki kama Watanzania. Ni nini haki zetu, ni nini majukumu yetu katika jambo hili, na pia tumejaribu kushauri pia ni kwa vipi ambavyo jambo hili linaweza likafanyika vizuri zaidi. Tunafahamu kwamba msimamizi mkubwa wa masuala ya SADC ni Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa. Hawa ndio wenyeji haswa wa masuala yote ya SADC, lakini hawawezi kuyafanya peke yao. Kwa hiyo kuna ushirikishwaji wa wizara nyingine kadhaa nyingi tu, Wizara ya Afya, Kilimo, Biashara, Viwanda, yote ni wizara ambazo zinahusika katika shughuli za SADC. Na kwa hiyo ushirikishwaji wa wadau wote hawa unaweza kutufanya Watanzania tukapata manufaa makubwa katika ushirikiano wa kikanda na hasa swala la SADC linapohusika.
Chilewa, natokea Tanzania Organic Agriculture Movement kama afisa ushawishi na utetezi. Hiki tunachojadili humu ndani kwa Tanzania kuwa mmoja wa wanachama wa SADC kina manufaa na kina tija kwa nchi, kwa sababu SADC inaleta tuseme mawazo na miradi ambayo inaleta ufumbuzi hasa kwenye sekta ya kilimo, na tuna changamoto kubwa kwenye sekta za kilimo ambayo kwa pamoja lazima tushirikiane na tuweze kuhakikisha basi hizo changamoto zinaondoka, ili wakulima wadogo wadogo hao ambao ni wengi waweze kupata faida, hasa chakula cha kutosha, lakini baadaye na biashara waweze kupata biashara, na kwa mashirikiano hayo yanapanua biashara. Kwa nini nasema hivyo? Kwanza, kuna changamoto kubwa kwenye swala la upatikanaji wa mbegu, na SADC inataka kuleta ufumbuzi kwenye changamoto hiyo ya mbegu, lakini sio tu kwa maana ya mbegu, kwa zile mbegu za biashara, lakini mbegu hata zile ambazo zinamilikiwa na wakulima ili basi ziweze kutumika. Na ukizifuatilia hizi mbegu ambazo zinamilikiwa na wakulima, nyingi ndio zinalishe. Kwa hiyo ile tatizo ambalo tunalo la lishe, udumavu na nini, kama kweli tutaweza kutumia hii miradi ya SADC vizuri, inaweza kutuondolea tatizo lile la udumavu, kwa sababu tutazalisha chakula hasa hasa zile mbegu ambazo hatuzalishi. Unajua watu wanafikiri chakula ni mahindi tu na vingine, lakini kuna mboga mboga, kuna matunda, kuna vitu vingine ambavyo havipewi kipaumbele na fursa kubwa. Kwa hiyo kwa ujumla ile sahani kamili itapatikana kwa wakulima wetu, na mimi naona ndio jambo la msingi kwamba tutatue tatizo la lishe kwa wakulima na kwa nchi.
Kwa jina naitwa Apollo Chamwela. Mimi ni mkulima ninayetoka Kiteto, lakini ni mwenyekiti wa MVIWATA Taifa. Katika mpango huu wa KADEP awamu ya pili, nikichukulia tathmini ya mpango mkakati wa awamu ya kwanza wa KADEP, ukweli wakulima kwanza hatukushirikishwa huu mpango, na tumeona kwamba mpango huu kuna maeneo mengi sana ambapo kwa kweli hawakuweza kufikia. Kwa mfano tukiangalia masuala ya kupunguza umaskini, ukiangalia katika vijiji vingi hususan kwa nchi yetu ya Tanzania, tukimzungumzia maskini tunamzungumzia mwananchi ambaye anaishi vijijini. Kwa hiyo umaskini bado upo. Tukiangalia hali ya miundombinu, tukiangalia masoko kwa upande wa wakulima bado ni changamoto kubwa. Kwa hiyo kwa mpango huu wa ambao unakuja 2025 hadi 29 wa miaka mitano, ambao tunasema kwamba KADEP ya Kampala. Matumaini yetu kama wakulima, kwanza tumeona kabisa kwamba mpango huu uwashirikishe wakulima kwa kuzingatia vile vipaumbele vya wakulima, kwa sababu wakulima wao ndio wanaojua changamoto zao, na endapo kama serikali zitatekeleza changamoto za masoko, changamoto za mitaji, ninaamini kabisa kwamba mpango huu utakuwa na tija kubwa kwa wakulima wote.
Naitwa Juma Omari Nyamgunda, natokea wilaya ya Mkuranga katika kijiji cha Kizapala. Ni familia ya wakulima wadogo katika zao la mhogo. Kwetu sisi kule wilaya, karibu wilaya nzima ni wananchi wengi wanalima zao la mhogo, lakini tupo katika changamoto ya soko, kwa sababu ile soko lililopo ni soko holela, sio soko huria, soko holela, kwa sababu linakuwa na watu makando kando ambayo yanatokea na watu ambao wanakuja wanawakandamiza wakulima kwa kununua vipimo vya gari au wananunua kwa vipimo vya rumbesa vile vya nani, viroba vile vikubwa vikubwa. Lakini ukiangalia uzalishaji unaofanywa na matokeo ya ule uzalishaji, yani kwenye kipato, unakuta kipato kimekuwa kidogo sana kulingana na ule uzalishaji, kwa sababu zao la muhogo linachukua miezi karibu sita katika toka kupanda mpaka kuvuna. Lakini inapofika wakati wa kuvuna, katika eka moja mtu anauza 150,000. Sasa hii ni jambo ambalo yani manake hata ule uzalishaji wenyewe unazidi kumdidimiza mkulima, kwa sababu gari lile toyo lile ambalo lina nusu, sijui linafika nusu tani au tani moja, unaweza ukakuta lile likijaa ndio inakuwa hiyo 150,000. Sasa manake hapo hata kama ungeweka lile fungu la shilingi 1,000 moja, hiyo toyo hiyo ikimwagwa chini pale, unaweza ukakuta mtu kama akiuza shilingi 1,000 moja, kama kungekuwa na soko lile la huria, manake mtu anaweza kupata hata milioni 1, milioni 1.5, lakini utakuta yeye anauza 150,000 na anauza kwa kulazimishwa, kwa sababu mnunuzi anapokuja pale anakuja na kipimo, unaiona hii gari eh. Kwa hiyo hii gari ikijaa ndio wewe tunakupa 150,000. Lakini wakati wa kuchimba mnavyokubaliana, mnakubaliana vizuri, lakini wakati wakisha kuchimba ile miogo, wanavyopakia ndani ya ile toyo, kwanza wanachagua ile miogo, wanachagua ile mikubwa ile ndio wao ndio wanaiweka katika level hivi ambayo katika kupanga ndani ya ile toyo. Lakini ile lundo linalobaki pale chini zinazoitwa chenga, manake zile ukisha kuziingiza ndani ya ile toyo zinajaa hata mara mbili ya ile toyo. Sasa wewe unaambulia ile 150,000, alafu huku hizi chenga unaambiwa hizi hapa bwana tunakupa shilingi 20,000.
Kwa hiyo unafikiri nini kifanyike sasa ili kuweka maslahi yenu mbele?
Pale tulikuwa tunafikiria kama kutakuwa na mpango mwingine wa kuweza kubadili, yani kuliongezea thamani ile zao, kwa maana ya kufanya usindikaji wa unga wa muhogo, kwa sababu unga unakuwa na bei tofauti na nani na ile nani na ule muhogo mbichi. Yaani ukavu unakuwa unaishi zaidi kulikoni ubichi. Kwa hiyo hicho kitu kama kungekuwa na mfumo wa uzalishaji kwa kutumia usindikaji na kuingia kwenye soko, manake tungeweza kuongeza thamani kwenye nani na mkulima angepata tija. Kwa sababu unga wa muhogo kama kwa bei ambazo tunauza sasa hivi kilo moja ni shilingi 1500.
Kwa hiyo kwenye gunia lile la ambalo linauzwa pale kwa shilingi 10,000 au 15,000, kama unalichakata alafu unalikausha unatengeneza unga muhogo, lile peke yake unaweza ukapata hata 300,000. Lakini sasa tatizo linakuja kwenye soko. Yaani yule mtu ambaye anataka umpelekee ule unga anachukua kidogo. Kwa hiyo sasa wewe manake ukipeleka unga manake ukae baada ya miezi 3 au 4 mpaka auze ule unga wake, alafu ndo akwambie tena niletee tena mwingine. Kwa hiyo soko bado halijakuwa na nani.
My name is Dr. Martin Muchero. I am working as a consultant for GIZ based in Botswana, in Gaborone. We are working as GIZ, we are working to support SADC on a very interesting program that is called SADC National Regional Linkages Program. What that program is about is to ensure that SADC regional integration is broadly understood by all member states, so that the citizens of the various countries, in this case Tanzania, will understand the benefits of being part of SADC and how to participate in programs of SADC. So through this program, we've been here today for this workshop to explain one area of very important interest, which is the Regional Agricultural Investment Plan. As you know, agriculture is the heart of all our industries. It's the heart of food and nutrition, and so we needed to discuss the Regional Agriculture Investment Plan. In 2017, SADC Secretariat developed their Regional Agriculture Investment Plan, which ended in 2022, and this is now being reviewed. So the purpose of coming here was to meet with stakeholders and find out from them what they know about the Regional Agricultural Investment Plan, what they think the next Regional Agricultural Investment Plan should have or should do to make food and nutrition security in the SADC region improved, to improve on food and nutrition security. So the workshop today was to look at the recommendations that were made through a report which I was responsible for in developing. This report is called the RIPE Shadow Report. This was developed for the PSA Alliance Group, but the main component or institution within the PSA that is involved in this is ESAF, which is based here in Morogoro. And the Action Aid is another of the two institutions. So we'd come up with recommendations for the next Regional Agricultural Investment Plan, including funding and what it needs to do in order to improve our food and nutrition security in the SADC region. Now, today's workshop was to gather more information and to gather the interest of the people that were attending this workshop. And what has come out very, very clearly are a number of recommendations. One of the recommendations is that SADC needs to be more visible to the citizens of Tanzania, URT. There needs to be more communication of what is happening at the SADC regional level. Stakeholders at the workshop were very pleased with the information they received, and they realized that there's a lot that is being done at the regional level, but that information is not available to the public. So the importance of communication and visibility was raised significantly. The other area that was also raised at this meeting is about coordination. Coordination among ministries, government ministries in URT itself, but also coordination with the SADC institutions, so that the information flows better, so that participation is better, so that the stakeholders who are private sector, NGOs, farmers, women organizations, and government can all contribute meaningfully and impactfully to the SADC regional integration agenda. Now, in order to do that, there obviously needs to be an instrument That helps put everything together. And this is where the issue of the SADC national committees came as a discussion. Obviously, the Treaty of SADC specifies that under Article 16A, specifies the need for an SNC, SADC National Committee. And what we realize is that most countries, the SNCs are very weak. They need to be strengthened, and this is also the case here in URT, where we need to strengthen the SNC. And so the suggestions have been how to strengthen the SNC. So we've made some suggestions, we've given some diagrams, some ideas of how to go about strengthening the SNC in URT. And the institutions are there, especially the SADC institution, as well as the SNRL program, the SADC National Regional Linkages Program. They are there to support in those instances where SNCs need to be strengthened. So the key message here is that without a strong SNC, the information flow, the coordination, the provision of benefits arising from SADC, they can't, people won't know if we don't have that SNC. So I think one of the key recommendations coming from here is that as a nation, we need to do something about strengthening or developing our SNC in Tanzania. Otherwise, I think above that, there were quite a number of other recommendations that came through, which we're taking into account, and those we will present through a report to SADC Secretariat so that they can include them in their programs as they go forward. So this was the main purpose of coming here, and we thank ESAFF for organizing the workshop, because they did a lot of work to organize our participants to come. And we thank the participants also that took participation in this for their candidness, their openness. And I think it was a workshop that was very open, with people sharing their minds and their ideas about what to do and how to move forward as a nation.